Happy New Year wapenzi watazamaji kutoka sehemu zile ambazo mupo. Karibu ili niweze kuwapasha. And by the way, nimeweza kusikia kwamba William Ruto anaelekea Kisii. Anataka kuenda kuvukia mwaka 2025 kutoka eneo la Kisii, ukipenda ikulu ndogo ya Kisii. Unajua William Ruto inaonekana kwamba ameanza kukimbia maeneo ya ambayo yanakisiwa kwamba ni ngome yake Raila Odinga baada ya kuweza kupoteza eneo la Mlima Kenya. Sijuzi alikuwa upande wa Mabei. So tunasikia kwamba within this week, hii Jumapili anaelekea Kisii avukie mwaka kutoka eneo la Kisii. So atakuwa Kisii Monday, Tuesday, Wednesday. Nasikia hivyo. Na nielewa wapenzi watazamaji, but nazidi kuzifuata hizo taarifa. Back to the normal discussion. Wapenzi watazamaji, there is a reliable sources ambazo zinaniambia kwamba maafisa wa polisi ambao walikuwa wameenda kujaribu kuteka nyara kijana upande wa Umoja 3 waliweza kunusurika kifo baada ya vijana ambao waliweza kuwaona wakijaribu kuteka kijana mwenzao nyara upande wa Umoja 3 kuwashambulia kidogo ama nusura waweze kuchoma gari ambalo walikuwa nalo la Subaru. Kulingana na hizi reliable sources, japo wananiambia kwamba hichi kitendo kiliweza kutendeka ghafla, so hawakukuwa tayari kuweza kunasa video. Wanasema kwamba afisa mmoja ambaye ni abductor aliweza kutoweka na majeraha makali. This is according to the reliable sources, na sio vizuri unajua kutaja reliable sources, na reliable sources wanasema kwamba walishtukia, hawakukuwa tayari kuchukua video. Umewahi pata kitu ambacho kinakuja ghafla, yani bila hata wewe kujiandaa? So wakashtukia wanajaribu kukamata kijana, wale wakaamuka na mawe, ikabidi afisa wakatoroka. Na tunaambiwa kwamba afisa mmoja aliweza kutoroka akiwa na majeraha. Na nielewe wapenzi watazamaji, nusura waweza kuchoma gari, so ikabidi wakatoroka. Jinsi ambavyo unaona hapo, hizi reliable sources zinasema kwamba police stroke abduction squad tries to abduct a youth in Umoja 3, escape death by a whisker after youth retaliated. Subaru almost burnt down. One cop abductor seriously injured. So unasikia hichi kikosi kilikuwa kimeenda kupanga Umoja 3 kukamata, kutia not even kukamata, kutia mbaroni, kuteka nyara kijana mmoja. Lakini squad ya vijana ikaweza kuwaona wakikuja ghafla, wakijaribu kusindilia ule mjamaa kwa gari. So kitu ambacho walifanya hao vijana wakabeba mawe, wakabeba vijiti, hao maafisa wa polisi wakatoroka. Hichi kikosi ambacho kimeweza kuundwa kwa abduct wananchi kikatoroka kwa sababu walihofia maisha yao. Tunaelezwa mmoja aliweza kuachwa na majeraha. Na Rais Ruto juzi aliweza kusema kwamba abduction itaisha. Itaisha wapi? Itaishia wapi, ladies and gentlemen? Kama unaona mmoja ameweza kuumizwa upande wa Umoja 3, hata angeuawa. Hata mimi ningepropose auawe. Because isingalikuwa hawa vijana, huyo kijana mwenzao mwenye alikuwa anaenda kukuwa abducted angekamatwa, atoweke, asijulikane mahali ambapo anapelekwa. Maybe baadaye aje kupatikana akiwa hai ama aje kupatikana akiwa ameuawa.
That is the reason as to why mimi nasema kwamba mmoja angekamatwa hivi auawe. I'm not advocating Wakenya waweze kuua, but ikifika kwa kitengo cha abductors wagongwe, because wanachukua mtu wanampeleka kusikojulikana, wengine wanakuja kupatikana wakiwa wamefariki. Na makosa yao, ladies and gentlemen, ni kupiga serikali ya Bwana Ruto msasa, kuwaambia tutaki abduction. Like now tomorrow kuna maandamano makali sana nchini Kenya. And maybe that is the reason as to why President Ruto ametoroka kutoka Nairobi ameenda Kisii. Kesho kuna maandamano Nairobi, Kikuyu, Nakuru, Kenya nzima kulalamikia utekaji nyara ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya. Na nielewa wapenzi watazamaji, huenda hizi taarifa ambazo nimeweza kuzipata kwamba William Ruto anaelekea upande wa Kisii zikawa za ukweli. And that is the reason maybe ameweza kuogopa, ameona ni heri atoroke, Aelekee upande wa wapi? Upande wa Kisii, aende kukaa pale. Because according to some of my friends ambao ni bloggers wa serikali, naona upande wa WhatsApp wameweza kujiandaa kabisa wakiwa na maafisa wa polisi. Maafisa wa polisi. I think this is Kisii State Lodge kama sijaweza kukosea. I think this is Kisii State Lodge. Huko ndiko William Ruto anaelekea. Yawezi ikawa kwamba maandamano ndio yameweza kumtorosha. Just imagine we have a country, Kenya, whereby Inspector General comes out frankly and says that he does not even have a clue who is abducting Kenyans. Tuko kwa taifa ambalo Inspector General, mkuu wa polisi, anakuja na kusema kwamba maafisa wake wa polisi hawahusiki kwenye utekaji nyara. DCI vile vile wanasema hivyo, hawahusiki kwenye utekaji nyara. Katika taifa letu la Kenya tuko na former deputy president Rigathi Gachagua mwenye anakuja na kusema kwamba polisi DCI hawahusiki kwenye utekaji nyara wa wananchi, bali wale ambao wanahusika kwenye utekaji nyara kuna kikosi ambacho William Ruto ameweza kuunda, Special Abduction Police Squad, ambacho Inspector General hajui, ambacho DCI hawajui, kinakaa Nairobi CBD katika nyumba ambayo iko na vyumba 24, 24 floors. Alafu Rais Ruto wa taifa letu la Kenya akiwa upande wa Mabei anakuja mbele ya kamera anasema kwamba I want you to mark, we are going to stop abduction. We, weka in quotes, we. Yeye na nani? Yeye pamoja na hicho kikosi wataenda kusimamisha abduction katika taifa letu la Kenya. What makes you think that William Ruto does not have a secret cabinet secretaries, does not have a secret treasury, does not have ghost schools, mahala ambapo anaiba pesa? Let's see. Katika taifa letu la Kenya tumekuwa tukitozwa ushuru mkubwa kuzidi ule ambao tumekuwa tukitolewa, wapenzi watazamaji. Lakini huo ushuru ambao tunatolewa hatuoni maendeleo. Kenya imeweza kukopa madeni mengi kuzidi kipindi cha Uhuru Kenyatta. Yale madeni ambayo tumeweza kukopa hatuoni maendeleo. KRA imekuwa ikikusanya hela lakini hatuoni maendeleo. Yaweze ikawa kwamba tuko na secret ghost treasury, ghost cabinet secretaries, ghost schools, mahala ambapo pesa zinaenda because hatuoni maendeleo. Kama tuko na secret special abduction squad, mbona tusikue na secret treasury? Mbona tusikue na secret cabinet secretaries, wale ambao wanafanya mambo ya Ruto, sio hawa ambao wako mamlakani? What makes you think that we don't have ghost schools, we don't have ghost treasury, we don't have ghost cabinet secretaries?
What makes you think like that? If we have a special group that abducts Kenyans, hawa wangekamata wauawe. Wacha niwaambie ladies and gentlemen. So penye imeweza kufika, inabidi sisi vijana tuwe tayari. Unaona huu umoja ambao vijana wa Umoja 3 waliweza kuonyesha, wakamuokoa kijana mwenzao kipindi ambapo alikuwa karibu kuweza kukuwa abducted. Tunapaswa kuweza kukua na huo umoja kipindi ambapo maybe jambo lolote linaenda kutokea mahala ambapo tulipo, tukue jemba tuweze kuwaokoa vijana wenzetu, tuweze kuokoa Kenya, kwa sababu kidole kimoja hakiwezi kikafunja chawa. And that is the reason as to why this abduction in Umoja 3 iliweza kwenda kinyume na jinsi ambavyo walikuwa wamepanga. Tunafaa kukua chemba, tunafaa kukua tayari kwa lolote lile ambalo linaweza likatokea. See you in the next video. Sijui mnaweza mkaambia nini hawa vijana. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.